Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa nafasi njema ameturuhusu siku ya leo ili tupate tutazame maandiko pamoja nawe mtoto wa Jehova. Na niko na imani, nataka tuende kwa utaratibu tupate tuelewe vile Mungu anatuongoza akiwa mbinguni. Sema amen. Najua nilipatana na mzee mmoja siku moja, akaniambia neno moja. Akaniambia ukitaka watu wafuate procedure lazima urudie procedure mara 21. Yaani unairudia hiyo neno 21 times ndio watu wataanza kufuata. Sema amen. Lakini nashukuru Mungu sababu ametuongoza mpaka tumekutana siku wa leo. Kila mtu nilikuwa natazama nikaona kila mtu ako mtoto wa Mungu. Niko na furaha kila wakati. Na niko na imani hata wewe lazima ukuwe na furaha kila wakati, ndio upate nafasi ya kusonga mbele kwa neno. Sema amen. Na Mungu anatupenda sisi wote kama watoto wake. That is why tunafurahia tukikaa ndani ya Yesu. Kama wewe unakaa hapa duniani na ufurahii ukikaa ndani ya Yesu, inamaanisha kuna matatizo ndani ya maisha yako. Lakini ukifurahia kama mtoto wa Jehova, Mungu naye atakuwa anafurahia akikutazama akiwa mbinguni. Sema amen. Najua hizi vitu inakuanga two-way traffic. Yaani ukionyesha upendo kwa Jehova, Mungu anaonyesha upendo kwako. Ukionyesha furaha kwa Jehova, Mungu anaonyesha furaha kwako. Na wakati Mungu ataanza kuonyesha upendo kwako, utaanza kuona mabadiliko ndani ya maisha yako. Sema amen. Lakini kuna vitu ndogo ndogo. Kuna vitu ndogo ndogo inaitwanga cups. Yaani small small problems. Na hizo small small problems ndio inachangia Wakristo wengi wanakuwa wanakaa wakiwa na mateso ndani ya maisha yao. Lakini kila mtu siku ya leo akiamua kubadilisha mawazo na aseme mimi kama mtoto wa Mungu nataka nifuate vile Mungu anatarajia kwangu, tutaanza kuona mabadiliko ndani ya maisha yetu. Sema amen. So message ya leo nataka nikufundishe mtoto wa Mungu. Tutajifunza pamoja nawe, mimi na wewe nataka tujifunze. Lakini tutajifunza kupitia Biblia, sababu Biblia ndio inatuongoza, inatupatia message ya Mungu. Sema amen. Watu wengi wanasemanga hapa kila wakati hapa duniani, wanasemanga sisi tunangoja sauti ya Mungu ndio tupate tutende kulingana na vile anatarajia. Lakini watu wengi hawajaielewa sauti ya Mungu ni Biblia. Biblia iliandikwa kupitia kwa Mungu, na sauti ya Mungu iliandikwa kupitia Biblia. Wakati tunaposoma Biblia ndio tunaongea na Mungu. Sema amen. Mwambie rafiki yako, wakati tunasoma Biblia ndio tunaongea na Mungu. Usingoje Mungu tena akuja akuongeleshe. Wakati unasoma Biblia ndio unaongea na Mungu. Sema amen. Sababu maandiko yenye iliandikwa kupitia Biblia iliandikwa kulingana na vile mapenzi ya Jehova alikuwa anatarajia kwa watoto wake. Sema amen. Yaani kila kitu yenye iliandikwa kwa maandiko ndio Mungu alikuwa anasema mimi natarajia hawa watoto watende kulingana na vile iliandikwa. That is why ikaandikwa na ikawekwa hapa duniani. Akasema yeyote mwenye anasoma Biblia na ajifunze Biblia atakuwa anaongea na mimi kupitia Biblia. Sema amen. Sasa ujipigie makofi, sema nimeongea na Mungu kila wakati. Kama unasoma Biblia. Kama unasomanga Biblia, sema amen. Nani anasomanga Biblia? Inua mikono yako juu. Weka vizuri, nataka nione wale wenye wanasoma Biblia. Sasa ujipigie makofi, sema mimi naongeanga na Mungu. Na kwa nini wengine hawasomangi Biblia? Shida iko wapi?
Hauna Biblia? Au chai nunua? Nani ako na Biblia mbili? Hakuna mtu ako na Biblia mbili hapa? Tumsaidie huyu dada akwe na Biblia moja ndiye akwe anasoma. Sema amen. Ama tutanunulia yeye moja ama namna gani? Ndiye akwe anasoma kila wakati. So message ya leo nataka tuangalie pamoja nawe, nataka tuangalie message ya fungu la kumi. Rafiki yako, message ya leo ni kwa ajili ya fungu la kumi. Na tutaangalia fungu la kumi kulingana na maandiko. Sema amen. Yaani tutaenda kutazama fungu la kumi ilitoka wapi. Kwa nini watu hutoa fungu la kumi? Ilitoka wapi? Tutaangalia kwa maandiko. Wakati tutaangalia kwa maandiko, tutaangalia ni wakina nani wanafaa watoe fungu la kumi. Sema amen. So message ya kwanza tutaangalia ilitoka wapi. Sema amen. Andika chini kuangalia mahali fungu la kumi ilitoka. Message ya pili tutaangalia ni akina nani wanatoa fungu la kumi, wanafaa watoe fungu la kumi kwa nyumba ya Jehova. Sema amen. Message ya tatu tutaangalia umuhimu ama faida ama benefit ya kutoa fungu la kumi kwa nyumba ya Mungu. Sema amen. Hizo ni three messages we want to discuss with you. Tutaangalia moja kwa moja tupate tuelewe hizo three messages, kwa nini Mungu aliweka mbele zetu. Wewe kama mtoto wa Jehova, kwa nini hizi message tatu iliwekwa mbele zako? Kwa nini Mungu aliandika akasema, watoto wangu, hizo ndio message nimeweka mbele zenu, na nyinyi kama watoto wangu wakati mnasoma maandiko mtende kulingana na vile maandiko inasema. Iliandikwa kwa ajili yako. Sema amen. Message ya kwanza, kwa nini ilitoka wapi? Fungu la kumi ilitoka wapi? Nataka tuangalie. Utanisomea kitabu ya Exodus chapter 35 verse 5. No, 4 to 5. Exodus chapter 35 verse 4 to 5. Sema amen. Naomba tusome kwa lugha ya Kiswahili tupate tuelewe, ama nisome kwa lugha ya Kimombo.
Kutoka 35 kuanzia 4 inasema hivi: Kisha Musa akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana akisema, katwaeni kati yenu matoleo ya Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba.
Asante. Moses said to the whole Israelite community. Ndiyo Musa alikuwa ananena watoto wa Israeli. Tunatafuta kuangalia fungu la kumi ilitoka wapi. Sema amen. Ndio Musa akainena na watoto wa Israeli. Vile nanena na nyinyi ndio Musa alinena nayo. Akaenda kwa mbele za watoto wa Israeli. Akamwambia watoto wa Israeli, hii ndio neno inatoka kwa Mungu. Sema amen. Sema amen. Kwa lugha ya Kimombo, Moses said to the whole Israelite community, this is what the Lord has commanded. Sema amen. Yaani naipenda kwa lugha ya Kimombo sababu tunapata message vizuri. Mungu akamwambia watoto wa Israeli. Mungu akainena na Musa akamwambia Musa, nataka uende mbele za watoto wa Israeli na umwambie watoto wa Israeli, hii ndio sheria nimepeana. Sema amen. What the Lord has commanded, the Lord commanded, they commanded the children of Israel. Wakamwambia watoto wa Israeli, hii ndio vile Mungu anasema, hii ndio vile Mungu anapeana sheria. Sema amen. Kwa nini alipeana sheria? Tuangalie tano. From what you have, take an offering for the Lord. For what you have, kwa kile uko nacho, chukua sadaka kwa Jehova. Everyone who is willing is to bring to the Lord an offering of the gold, silver and bronze. Sema amen. Yani kwa wale wenye wako na uwezo, wale wenye wapendavyo, wale wenye wanapenda. Lakini akamwambia hii ni sheria nilipeana mbele za watoto wa Israeli. Akamwambia Musa, Musa, nataka nikuambie Musa, Enda mbele za watoto wa Israeli. Mwambia watoto wa Israeli, this is what I commanded from them. This is what I commanded. Ukisikia command inamaanisha nini? Yaani wakati president akiongea na command inamaanisha ni kitu ya lazima. This is what I commanded. Akamwambia watoto wa Israeli, this is what I commanded. Tell the children of Israel. Mwambia watoto wa Israeli, hii ndio sheria nilipeana mbele zao. Wakuje na 10% ama fungu la 10 kwa nyumba yangu. Kwa wale wote wenye wanafaa wasimame, wasimame kwa ajili ya hiyo. Sema amen. Sasa tumejua fungu la 10 ilitoka kwa Mungu mwenyewe. Sema amen. Mwambia rafiki yako fungu la 10 ilitoka kwa Mungu. Sababu alinena na Musa. Akamwambia Musa, mwambia hawa watoto. Mwambia watoto hawa watoe fungu la 10 kwa nyumba yangu. Hiyo ndio sheria ilitoka kwa Jehova. Akamwambia watoto wa Israeli. Musa naye hakusita sita, akachukua nafasi akaenda mbele za watoto wa Israeli. Hakuogopa watoto wa Israeli watachukua namna gani. Akaenda akamwambia watoto wa Israeli, hii ndio message inatoka kwa Mungu. Mungu anasema watoto wa Israeli, chukueni fungu la 10 muende kwa nyumba yake. Mupeane fungu la 10 kwa nyumba ya Jehova. Hiyo ndio sheria ilitoka kwa Mungu, ikaenda kwa Musa, kwa Musa, kwa watoto wa Israeli, na ikatoka kwa watoto wa Israeli ikakuja kwetu. Sema amen. Nani ako tayari siku ya leo? Inua mikono yako juu. Sema amen. Nataka tuangalie ni akina nani wanafaa watoe fungu la 10. Sema amen. Ni akina nani wanafaa watoe fungu la 10? Ndio maandiko tutaangalia kwa kitabu ya Exodus chapter 35 verse 22. Soma Exodus chapter 35 verse 22. Tupate tuelewe ni nani hawa wanafaa watoe fungu la 10. Sema amen.
Nao wakaja waume kwa wake wote waliokuwa na moyo wa kupenda, wakaleta vipini na hazama na pete za muhuri na vikuki na vyombo vyote vya dhahabu. Kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu la kumpa Bwana.
Asante. All who were willing, men and women alike, came and brought the 10%. Sema amen. Akasema akugagua, akusema wanaume peke yao, akasema wanaume kwa wamama, hawa wote wanafaa watoe fungu la 10. Sema amen. Yaani akasema wanaume kwa wamama wote watoe fungu la 10, na akasema watoe fungu la 10 kwa njia gani? Sema amen. Yaani hakuchagua, hakuangalia hawa ni wamama, hawa ni wababa. Alisema wote wanafanana. Wote wanafanana, wamama kwa wababa, wote watoe fungu la 10. Unaangalia kwa Exodus chapter 35 verse 22, anasema wote wanafanana, wamama kwa wababa, wote watoe fungu la 10 ili ndio wapate wabarikiwe. Sema amen. Hiyo ni wote watoe fungu la 10. Nataka unisomee kitabu ya Leviticus. Leviticus chapter 27 verse 30. Leviticus chapter 27 verse 30 to 34. Leviticus 27. Leviticus chapter 27 verse 30. Anasema ni Walawi.
Mambo ya Walawi 27 kuanzia 30 inasema hivi: tena zaka yote ya nchi, kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana.
Amen.
Tithe of everything from the land, whether grains from the soil or the fruit from the trees, belong to the Lord. Sema amen. Yaani watu wengi wanasema mimi sina kazi, sitoi fungu la kumi. Wengine wanasema mimi sina biashara, sitoi fungu la kumi. Anasema chochote kile inatoka kwa nchi. Sema amen. Yaani chochote kile inatoka kwa nchi, fungu la kumi ni ya Jehova. Sema amen. Anasema usiangalie ukasema mimi sina kazi, lakini anasema unafanya kazi ya kilimo. Anasema chochote kile inatoka kwa nchi, fungu la kumi ni ya Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikapata nikasema hizo ndio cups ya watu wenye hawaangalii maandiko vizuri. Watu wengi wanasema mimi sina fungu, sina kazi, mimi sina biashara, sitatoa fungu la kumi. Lakini Mungu anasema chochote kile inatoa kwa nchi, wewe kama mtoto wa Jehova lazima utoe fungu la kumi. Sema amen. Endelea kusoma. Endelea kusoma.
31. Tena zaka yote ya ng'ombe au kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana.
Hebu rudia 31.
31.
31, yes.
Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya 5 juu yake.
Asante. Nilikuwa nataka usome namna hiyo. Yaani ukiendelea umetoa 10% January, ukatoa 10% mwezi wa pili, mwezi wa tatu ukasema karama imekuwa mingi, ukailenga. Sema amen. Sema ukailenga. Ukaendelea mwezi wa 4, mwezi wa 5 ukasema nataka nirudie kutoa 10%, lakini ulisimamisha mwezi wa tatu, hukutoa mwezi wa tatu na mwezi wa 4. Unataka sasa kurudia, unataka kufufua. Wacha nikusomee kwa lugha ya Kimombo ndio upate uelewe. Najua lugha ya Kiswahili ina yumba yumba kidogo. Sema amen. Whoever will redeem any of their tithe must be at fifth of their value of to it. Yani uliendelea ukafika mahali ukasimamisha, na ukafika mahali ukasema nataka nitoe tena mara ya pili. Anasema piga na 15%, ongeza 5% on the top. Yaani watu wanaenda wanafika mahali wanasema wacha tutailenga hii mwezi sababu tuko na kazi mingi, tutalipa school fees. Wanafika mwezi mwingine anasema sasa tutaendelea hii mwezi sababu sio mbaya sana. Mungu anasema ukitaka kuredeem, ukitaka kuanzisha tena, ongeza 5%. Yaani add 5% of it to the same value. Yaani utapiga sasa na 10%, utapiga na 15%. Sema amen. Kwa nini ndio unapiga na 15%? Sababu ulifika mahali ukasimamisha. Ukasema mimi sitatoa hii mwezi, nataka nilipe school fees. Wakati ulisema utatoa hii mwezi, watu wengi wanapoteza sababu walienda wakasimama njiani, lakini wakasahau kusoma maandiko. Ndio wakaendelea akasema mimi nilikuwa nimesimama mwezi wa pili, nitaendelea mwezi wa 4 kulingana na vile inaendelea. Akasikia ni 10%, akapika na 10%. Ndio unafanya kazi ya bure kila wakati. Ndio Mungu anasema kupitia kitabu ya Leviticus, kama umesimamisha hata kama ni mwezi moja, lazima upige na 15% sababu unaredeem ile kazi ulikuwa umepoteza. Ndio Mungu aleta utukufu juu ya kazi yako. Lakini kama utapiga na 15% inamaanisha unatoa yenye haina utukufu. Na kama unanisikiza ukiwa hapa siku ya leo, ulikuwa umepoteza ukasimama njiani na unataka kurudisha siku ya leo, nataka upige na 15% na utaanza kuona mabadiliko juu ya maisha yako, sababu Mungu ndiye anasema, sio mimi nasema, lakini ni Jehova. Sema amen. Anasema calculate na 15%. Ama nimesoma vibaya? Ama Biblia yako inasema nini senior? Inasema hivyo. Yaani kwa Kiswahili, hebu soma yako kwa Kiswahili. 31.
31 inasema, na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake.
Ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Sema amen. Yaani lazima uongeze sehemu yake ya tano sababu ulikuwa umesimamisha. Sema amen. Unisomee sasa, nataka tuangalie benefit, yaani umuhimu kwa kutoa fungu la kumi. Tumeangalia source. Source ilitoka kwa Mungu, ndiye akamwambia Musa. Musa naye akakuja akamwambia watoto wa Israeli. So tunajua 10% ilitoka kwa Jehova. Sema amen. Alafu tumekuja tumeangalia ni nani na ni akina nani wanafaa watoe 10%. Biblia ikatufundisha wote wa baba na wa mama na wale wote wenye wako watoe fungu la kumi. Asiangalie, akasema chochote kile unaipata, hata kama inatoka kwa shamba, inatoka kwa mifuko, inatoka kwa kazi, inatoka kwa biashara, yote ni fungu la kumi. Sema amen. Hiyo ndio ni akina nani wanafaa watoe. Akina nani wanafaa watoe? Biblia ikasema usiangalie wa baba peke yao, usiangalie wa mama peke yao, wote wanafanana, wanafaa watoe. Na wasiangalie wale wenye wanafanya kazi peke yao, chochote kile wanafanya kwa mikono zao. Kama wanafanya kazi watoe kulingana na kazi zao. Kama wanafanya biashara watoe kulingana na biashara zao. Kama wanafanya kazi ya kilimo watoe kulingana na kazi ya kilimo. Hiyo ndio Mungu ananena kupitia maandiko. Na kama unapata Mungu wa Israeli anasema kuna benefit, kuna benefit ya kutoa fungu la kumi. Kama utasimama kuna benefit ya kutoa fungu la kumi. Benefit ni nini? Unapata kuna kitu unapata kwa Jehova sababu umesimama na fungu la kumi. Sema amen. Unisomee kitabu ya Malaki 3 kuanzia 6. Nataka tuangalie benefit. Benefit ya kusimama na fungu la kumi. Yaani umuhimu ama ni faida ya kusimama na fungu la kumi. Umejua mahali imetoka, umejua ni akina nani wanafaa wasimame. Tunataka sasa tuangalie benefit. Yaani umuhimu ama faida kwako, sio faida kwa Jehova lakini faida kwako. Unisomee Luka ya kitabu ya Malaki.
Malaki 3 kuanzia 6 inasema hivi: kwa kuwa mimi Bwana sina kukeuka, ndio maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa Yakobo.
Asante. Mimi kama Mungu sikubadilisha mawazo. That is why hamukuangamizwa kama watoto wangu. Sema amen. Hiyo ni benefit ya kwanza. Sababu ya kusimama na fungu la kumi, Mungu wa Israeli hakubadilisha mawazo. That is why nyinyi watoto wa Jehova hamukuangamizwa. Sema amen. Yaani kwa kusimama kwako na fungu la kumi ndio ulisababisha Mungu asibadilishe mawazo. That is why wewe kama mtoto wa Jehova hukuangamizwa, unapata amani kila wakati. That is why unaishi mpaka siku ya leo. Sababu ya kutoa fungu la kumi kwa nyumba ya Jehova ulisababisha Mungu wa Israeli asibadilishe mawazo. Na wakati Yesu wa Nazareti hakubadilisha mawazo, wewe kama mtoto wa Mungu hukuangamizwa. Sema amen. Yaani nikasikia hapo sisi wale wote wenye wanasimama na fungu la kumi ndio inasababisha Mungu wa Israeli asibadilishe mawazo. Na sisi kama wenye wanasimama na fungu la kumi ndio hawataangamizwa. Nasema kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kama unafanya kazi, kazi yako haitaangamizwa. Kama unafanya biashara, biashara yako haitaangamizwa.
Yes.
Kama unafanya kazi ya kilimo, kilimo haitaangamizwa. Ni Mungu wa Israeli anasema kusimama na fungu la kumi ndio unasababisha mawazo yangu isibadilike, ndio kazi yako haitaangamizwa. Na mimi nanena kwa anga za mbinguni, na kama kuna mtu anasikiza siku ya leo, nasema nainena kwa anga za mbinguni, kazi ya mtu mwenye hako hapa hataangamizwa.
Yes.
Nasema biashara zenu haitaangamizwa.
Yes.
Nasema chochote mnafanya kwa mikono zenu haitaangamizwa.
Yes.
Sababu gani? Sababu ni Mungu anasema. Sema amen. Yaani kazi yenye unafanya kwa mikono yako kwa kutoa fungu la kumi peke yake ndio unasababisha Jehova asibadilishe mawazo. Sema amen.
Akasema, mimi Mungu kwa kutoa kwako umenisababisha mimi Mungu nisibadilishe mawazo. Ndio mkasababisha maisha yenu mkuwe na amani, hamtaangamizwa. Sema amen. Yaani inamaanisha kazi zenu yenye mnafanya kwa mikono zenu haitaangamizwa. Sema amen. Na kama unapata habari hiyo, sema amen. Kwa wale wenye wako nyumbani wananipata, sema amen. Sababu hii message itakusaidia mtoto wa Mungu. Nataka uangalie vile unaishi kwa maisha yako na utazame vile unaishi, una relate na Jehova. Hiyo ndio solution ya ile shida uko nayo. Hiyo ndio ile kitu ulikuwa inakuumiza kwa maisha yako. Hiyo ndio solution itakusaidia na utasonga mbele na utasonga mbele. Watu wengi wanasema hapana, mimi nitaenda kuomba na Baba wa mbinguni atanijibu. Nataka nikwambie mtoto wa Jehova, enda usome maandiko vizuri. Baba wa Israeli atakujibu kulingana na maandiko. Sema amen. Soma mstari wa 7.
Tokea siku za baba zenu mmekeuka upande, mkayaacha maagizo yangu, wala hamkushika. Nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani?
Asante. Yaani kutoa fungu la kumi kwa nyumba ya Jehova ni njia moja ya kurudi kwa Baba. Sema amen. Hiyo ni benefit ya pili ya kutoa fungu la kumi. Wakati unatoa fungu la ya kumi ni njia moja ya kurudi kwa Jehova. Inamaanisha ukisimama kutoa fungu la kumi uko karibu na Jehova. Ukiangalia kwa maandiko anasema be close to the Lord and the Lord will become closer to you. Inamaanisha nini kwa wale wenye wanaelewa maandiko? Inamaanisha wakati unatoa fungu la kumi ndio unakaribia Jehova, na Mungu naye anakukaribia. Na anasema yeyote mwenye anasimama na fungu la kumi ndio yeye yule anakuja kwangu, anarudi kwangu, na mimi kama Mungu nairudi kwake. Inamaanisha nini kwa wale wenye wanaelewa? Inamaanisha ukisimama bila kutoa fungu la kumi hayuko karibu na Jehova, na ukianza kutoa fungu la kumi ndio unasababisha Mungu arudi kwako, na Mungu naye na wewe naye unarudi kwa Jehova. Ndio Mungu anasema rudini kwangu nipate nirudi kwenu. Na wakati Mungu atarudi kwenu utaona kila kitu inaenda sawa sawa. That is why kuimba kwetu, kuomba kwetu haimaanishi tumerudi kwa Jehova, lakini kusimama na fungu la kumi inamaanisha sisi tumekaribia Mungu. Na wakati Mungu atarudi kwako, uponyaji itapatikana kwenu. Wakati Mungu atarudi kwenu, utaanza kuona baraka juu ya maisha yenu.
Yes.
Wakati Mungu atarudi kwenu, utaanza kuona vitu ikibadilika kwa maisha yenu. Hiyo ndio neno Mungu anasema rudini kwangu nipate nirudi kwenu. Inamaanisha wakati tunarudi kwa Jehova ndio Mungu anarudi kwetu, na maisha yetu itaanza kuwa na amani.
Yes.
Na mimi nasema kama nanena jambo kwako, nataka ushout amen kwa Jehova.
Amina.
Yaani wakati tunaanza tu kutoa ndio tunarudi kwa Jehova, na Mungu naye anarudi kwetu. Sema amen. Yaani nikasoma hiyo maandiko nikapata nguvu, nikapata ushindi, nikamwambia Jehova, kumbe unakuanga karibu na mimi kila wakati. Nikasoma hiyo maandiko mara ya pili, nikamwambia Mungu wa Israeli, kumbe uko karibu na mimi. Wakati unatoa tu fungu la kumi, ndio Mungu anasema rudini kwangu nipate nirudi kwenu. Wakati unasimama na fungu la kumi, ndio unasababisha Jehova arudi kwenu. Jehova atarudi kwenu, atakuwa anakaa karibu na wewe. Na wakati Yesu anakaa karibu na wewe, hautaona tena magonjwa juu ya maisha yako, hautaona shida juu ya maisha yako, hautaona mateso juu ya maisha yako, sababu Mungu amerudi kwenu kwa uwezo. Sema amen. Yaani hizi shida ndogo ndogo hizi hautaona. Ndio nilikuwa naangalia kwa maandiko, nikapata maandiko anasema be closer to the Lord and the Lord is becoming closer to you. Waimbaji, nataka munisamee. Asante.
Nilikuwa nasema namna hii, ama niwachane na hiyo. Mike ilikata sababu hakutaka niseme hiyo. Sema amen. Nataka usome chapter 8.
Inasema, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi, lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhahabu, mmeniibia zaka dhabihu. Mmeniibia zaka na dhabihu. Ninyi mmelaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi. Naam, taifa hili lote. Leteni zaka kamili kalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Asante. Yaani kwa sura ya 8 ndiye anapeana, anasema hawa watoto walinipia zaka na fungu la 10. Lakini ukiangalia mistari ama mistari ya 9 ndiye anasema wale wote wenye wananiipia ndio wako kwa laana. Hapo peke yake Mungu alisema hawa wote wako kwa laana. Lakini ukiangalia benefit ya 4, benefit ya 4 anasema wakati mtabadilisha tu mawazo na mkuje kulingana na vile mlikuwa mnasema, mimi kama Mungu nitafungua sasa madirisha na milango za mbinguni nipate niwabariki. Sema amen. Hiyo ni benefit ya 4. Benefit ya 4. Benefit ya 4 ni Mungu atafungua madirisha ya mbinguni. Wakati atafungua madirisha ya mbinguni, sisi wote tutabarikiwa. Sema amen. Inamaanisha Mungu wa Israeli atakubariki. Inamaanisha Yesu wa Nazareti atakubariki. Wakati unasimama tu na fungu la 10 ukasema mimi nataka nisimame na fungu la 10, ndio Mungu anasema mimi nitafungua madirisha, nitafungua milango za mbinguni na baraka hizi zote itakuja juu yenu. Mungu sio Mungu ya kubadilisha mawazo. Kama alimwambia Musa, ndio anasema siku ya leo, anasema tangu wakati ya wazazi wenu mpaka siku ya leo, mimi kama Mungu sijaibadilisha mawazo. Inamaanisha nini kwa wale wenye wanaamini? Inamaanisha kama alinena na Musa akamwambia Musa, yeyote mwenye anasimama nitafungua madirisha na milango za mbinguni nipate niwabariki, ndio wabarikiwe. Nataka nikwambie mtoto wa Mungu siku ya leo, kama utaamini hiyo neno siku ya leo na uangalie benefit ya Mungu anasema, nasema nataka nikwambie kwa neno, kama yeyote mwenye anakubaliana nayo na akasema mimi nitasimama na fungu la 10, nataka nikwambie mtoto wa Jehova, yule Mungu alinena na Musa ni yule Mungu ananena na sisi siku ya leo.
Yes.
Yule Mungu alinena na watoto wa Israeli ni yule Mungu ananena nasi siku ya leo. Na anasema wakati unasoma maandiko ndio wakati tunaongea pamoja nawe.
Yes.
Na mimi namwambia yule Mungu alinena na Musa anene na pamoja nanyi siku ya leo.
Yes. Hallelujah.
Akamwambia watoto wa Israeli, yeyote mwenye anasimama na fungu la 10, mimi kama Mungu nitaenda mbinguni nipate nifungue madirisha na milango za baraka ikae juu yenu kama watoto wangu.
Yes. Oh yes. Yes.
Na mimi namwambia yule Mungu siku ya leo, hawa ndio watoto watasimama na fungu la 10.
Hallelujah. Yes.
Nataka Baba wa mbinguni utazame mbinguni, upige mbinguni, ufungue milango na madirisha, baraka zao ikae juu yao. Na kama utakubaliana nao, shout amen kwa Jehova.
Yes. Amina.
Kama unasema utasimama, Yesu wa Nazareti atasimama na yeye.
Yes.
Nitaomba ombi nimwambie Baba yangu aliye juu mbinguni, hawa ndio watoto wanasimama na fungu la 10. Hawa watoto Baba yangu, kulingana na vile ulinena na Musa, utaenda mbinguni ufungue madirisha, ufungue milango juu yao, baraka zikae juu yao, wabarikiwe kuanzia leo. Na kama utakubali, hata kama unaelewana na hiyo message, ninasema Jehova atatenda.
Hallelujah.
Na kama utakubaliana nayo, ninasema Jehova atatenda.
Yes.
Kama utakubaliana na hiyo message, nasema Baba wa mbinguni atatenda.
Yes.
Lazima atende siku ya leo. Sema amen. Akasema mimi Mungu sibadilishi mawazo, lakini nyinyi watoto wangu mnabadilisha mawazo. Akasema that is why mumelaaniwa. Nataka Uangalie maisha yako, maisha ya kuishi ya sahihi. Unajua watu wengi wanasema tunatubu. Hata mimi nilitubu kesha. Lakini jana Saturday nilikuwa na shida. Watu wengi wanasema tunatubu. Lakini angalia vile school fees ilikutesa last week. Watu wengi wanasema tunaenda kuomba, lakini nataka uangalie maisha yako vile imekutesa 2024. Nataka ubadilishe sasa mawazo ukasema kutubu ni kutubu, lakini kusimama na fungu la 10 ni kusimama na fungu la 10. Kama ulitubu 2024 yote na matatizo ilisimama, nataka ubadilishe mawazo kama mtoto wa Mungu, sababu watu wengi walitubu lakini mateso ilisimama. Kwa nini mateso ilisimama? Sababu ya mistari ya 9, Mungu alisema nyinyi mwenye mnanipia fungu la 10 mko kwa laana nyinyi wote. Hata kama unatubu uko kwa laana, hata kama unaomba uko kwa laana, hata kama unaimba uko kwa laana. Sababu gani? Sababu hukutoa fungu la 10 kwa Jehova. Kwa nini uliteseka 2024 na ulikuwa unatubu? Kwa nini ulipita kwa mateso 2024 na ulikuwa unaomba? Uangalie maisha yako vile ulikunywa strong tea 2024. Angalia maisha yako vile ulikosa school fees 2024 na ulikuwa unaomba ukilia kwa Jehova, unamwambia Jehova, tazama ni mtoto wako, lakini bado mateso ilisimama. Kwa nini? Sababu ya mistari ya 9. Akasema nyinyi wote mko kwa laana, mko kwa laana sababu mliniibia fungu la 10. Lakini kama mtarudi siku ya leo, Yesu wa Nazareti anasema kwa mistari ya 10, mimi kama Mungu sitaangalia laana tena, lakini nitaangalia milango za mbinguni, nipate niende nifungue milango na madirisha za baraka itakaa juu yenu na mtabarikiwa. Mtaona kuangalia vitu ikienda vizuri, vitu itaenda salama juu yenu. Sababu gani? Mungu ni mwaminifu juu ya maisha yenu.
Yes.
Kuna vitu zingine ya kuangalia na kuna vitu vingine ya kujidanganya nayo. Najua kwa nini nimesema hivyo. Sababu nimepima anga, nikaangalia watu wengi kwa mawazo zao wanasema tutaomba, lakini walisoma mistari wa 9. Mungu mwenyewe akasema mimi kama Mungu sibadilishi mawazo. Nikisema mko kwa laana, mko kwa laana. Lakini anasema kama yeyote mwenye anasikia na ajikaze, hata kama atatoa kidogo kidogo kwa Jehova, akikamilisha kulingana na maandiko, anasema yeye mwenyewe bado abadilishi mawazo, ataenda mbinguni afungue madirisha na milango, wewe ubarikiwe kama mtoto wa Jehova. Na mimi nanena kwa anga za mbinguni, nasema yoyote mwenye anasimama siku ya leo, Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu, utaifungua madirisha na milango. Kama yoyote mwenye atasimama siku ya leo, kama utasimama na fungu la 10, nataka usimame tu siku ya leo. Kama utasimama na fungu la 10, hauna basha, unataka kusimama na fungu la 10. Na akasema yeyote yule mwenye anafanya kazi, anafanya kazi ya kilimo, anafanya biashara, lakini hawatoi fungu la 10, baba yangu, ukasema wako kwa laana. Roho Mtakatifu wako na hiyo message. Baba yangu, tazama nimepatia hiyo message, wako nayo. Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu, utatenda kulingana na maandiko. Wewe ni baba yetu, wewe ni mtakatifu. Ukakuja baba yangu ukasema wakati wanapotoa fungu la 10 ni njia moja ya kurudi kwako, na wewe Mungu utarudi kwao sababu wamesimama. Baba yangu, tazama kuna watoto wako wako mahali hapa Jehova, wanasema wanataka kutoa fungu la 10, watatoa siku ya leo. Baba wa mbinguni, ni njia moja ya kurudi kwako, na kuomba baba yangu upate.
Ingwe njia moja ya kurudi kwao. Rudi kwao Baba yangu, sababu wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu, wewe ni mtakatifu. Utatenda Baba yangu kulingana na maandiko. Hawa ndio watoto wako wamesimama Baba yangu, wakasema watasimama kwa ajili ya fungu la kumi. Baba wa mbinguni ukasema utaibadilisha mawazo, lakini ni wewe Mungu utasimama. Wamerudi kwako Jehova, utarudi kwao Baba yangu. Roho Mtakatifu utatenda, Baba wa mbinguni utatenda. O Yesu wa Nazareti, ukainena kwa kitabu ya Malaki sura ya 10 Baba yangu, ukasema yoyote mwenye anasimama Baba yangu, ukasema wewe kama Mungu utaangalia ukiwa mbinguni, wakati utatazama Jehova utafungua madirisha na milango ya baraka ikae juu yao, ili maisha yao ibadilike kuanzia siku ya leo. Angalia sasa na inena kwa anga Jehova, hawa ndio watoto wako Baba wa mbinguni, wamesema watasimama na fungu la kumi. Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu, wewe ni Jehova. Angalia na kusi Baba yangu, kulingana na maandiko nimekuja Jehova. Angalia na isimama kwa anga za mbinguni ili nipate ninene na wewe Jehova. Angalia malaika wananisaidia Baba yangu ili wapate wanene pamoja nawe. Angalia watoto hawa Jehova wanasimama na fungu la kumi na kuomba sasa Baba yangu uchukue kifungua kulingana na maandiko, ufungue madirisha Baba yangu, ufungue milango Jehova ya baraka ikae juu yao, na mimi nanena baraka juu yao kwa ushindi ya Baba Yesu. Nasema Jehova afungue milango, afungue baraka juu ya maisha yenu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nasema pokeni kwa Jehova, nasema pokeni kwa Baba yangu, nasema pokeni kwa Jehova, nasema pokeni kwa Baba yangu. Milango za baraka ikae juu yenu, milango za baraka ikae juu yenu, milango za baraka ikae juu yenu, milango za baraka ikae juu yenu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nasema Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Yesu wa Nazareti, wewe ni Mungu, utaifungua milango za baraka ikae juu yao Baba yangu, utaifungua milango za baraka ikae juu yao Baba yangu. Hawatateseka tena, hawatateseka tena, hawatateseka tena, hawatateseka tena. Nimeinena kwa anga za mbinguni, mimi nasema Rabi, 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 nasema Yesu, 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 nasema Baba yangu, wewe ni Mungu, wewe ni baba yetu, wewe ni Jehova, utaitenda kulingana na maandiko. Asante kufungua milango zote, milango za baraka ifunguke, milango za amani ifunguke, milango za ushindi ifunguke, milango za pesa ifunguke, milango za biashara ifunguke, milango za kazi ifunguke, milango za kilimo ifunguke, milango za amani ifunguke. Nasema pokea kwa Jehova. Asante Baba yangu, asante wewe ni Mungu, asante wewe ni baba yetu, asante Baba wa mbinguni, asante Roho Mtakatifu, asante utatenda Baba yangu, utatenda kulingana na maandiko. Nimenena kulingana na maandiko, ni wewe utatenda kulingana na maandiko. Oh, asante Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Shangilia Jehova, shangilia Baba Yesu. Tunangoja kila mtu akae na fungu la kumi, na kama hauna bahasha uitishe bahasha, uweke fungu la kumi, ungoje wakati mtumishi wa Mungu atanena kwa anga, kila moja moja atasimama na fungu la kumi ataleta kwa madhabahu, aseme hii ni fungu la kumi nimekuja nayo. Na mimi nasema kwa yale yote tumetenda kulingana na maandiko, sisi tumesoma kulingana na maandiko, tunasema Baba wa mbinguni atende kulingana na maandiko. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Najua watu wengi wamekufa roho. Anasema kwa nini huyu jamaa, nikwambie kwa vile wanasema, kwa nini huyu jamaa anatuambia ukweli? Tulikuwa tunataka tujifiche kwa toba. Hiyo ndio wanasema. Sema amen. Lakini mimi nimesema ukweli kulingana na vile maandiko inatueleza. Na mimi nasema Baba wa mbinguni awabariki. Nasema Roho Mtakatifu asimame pamoja nanyi. Nasema Jehova akae pamoja nanyi. Roho Mtakatifu awatangulie, atende mema juu ya maisha yenu. Mubarikiwe kila wakati na Mungu wa mbinguni akae pamoja nanyi.